Leo imeshakuwa jioni na matokeo tuliyotegemea kuwa mbioni hata dalili zake hatuzioni. Hivi vitu vinavunja imani, vinaleta simanzi, ila sisi ni simba wenye njaa kali,
Sawa sawa.
Kwa tutakuja kuona baadaye when tukiwa tunazidi kuendelea.
bila windo hatulali.
Lakini pia closing price, how closing price inatusaidia kitu gani? Closing price ni muhimu sana kwa sababu namna candle inavyofunga, a single candle, umeona inavyofunga it's very important. Why? Kwa sababu candlestick closure inaweza ikatusaidia kutuambia vitu kadhaa. For example, candlestick closure inaweza ikatuambia momentum of a trend. Umeona, je, hapa kuna continuation kwa sababu watu wamezoea movement ni hivi, umeona, lakini kuna movement nyingine ni macandle tu, yanapiga candle tu hivi, anapiga candle hivi, anapiga candle.
Yeah, yeah.
Kwa you have to understand,
Hata kwenye Euro USD si umeona hapo nyuma hapo kwenye weekly.
umeona, yes, you have to understand candle, you have to understand candle moja ina, kwa sababu everything that we see, the highs and lows, is in a lower time frame.
Yeah.
Hizi levels tunazoziona hizi levels ni level ambazo zinatokana hapa kwenye candle moja katika higher time frame. So understanding the higher time frames pia ni muhimu sana kwa sababu hapa ninapozungumza a single candle, maana yake sio candle ya 5 minutes, umeona?
Yes.
Ambavyo hizo advantage ambavyo kama vile kama pivot levels sijui nini utazipata ni candle ambazo tunazungumzia katika higher time frame level, umeona, ni very important.
Yes.
Na katika price analysis tunaanza kuangalia katika higher time frame level, ndo baada hapo tunaenda katika lower time frame level kwenda kupata tu entry, lakini direction and domination ya trend tunaiona katika higher time frame level ambayo inaanza katika level ya candlestick. Kwa very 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 important. Okay, so hizi closing price, opening price kama nilivyosema ni muhimu sana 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 sana.
Sawa sawa.
Tutakuja kuona how we can use all these tukiwa tunaangalia trend, tukiwa tunaanza kuangalia trend, umeona, you will see namna ambavyo hizi parts zinatumika, umeona, na ni muhimu sana.
Yeah.
I can give you a very short example. Kwa mfano today, umeona, leo I did the same, yani it's just a very simple math ambayo imefanyika. Mi nimepata entry,
Yeah.
niliingia a bit late, lakini this was entry yangu, umeona.
Sawa.
Sasa ukija kuangalia hii entry, umeona hii entry, ukija kuangalia ipo katika sehemu gani? Ipo katika opening price, si ndio?
Yes.
Yes, ipo katika opening price. Ukija kuangalia namna ambavyo candles zina close, zinavyofanya closure, ina close, ina close, ina close, manake hapa tunaonekana kabisa tuna momentum inaenda juu, si ndio?
Okay. Yapo. Ndio.
Sababu candle closing price ya hiyo inakuwa juu, yani inakuwa juu, inakuwa juu, inakuwa juu, umeona?
Yes.
For example, umeona hapa kulikuwa na opening price, hizi opening prices na inaenda chini, ghafla tukaona hii candle imefunga above hizi opening price.
Yeah.
Maana yake nini? Hii inaashiria kuna change in momentum, sawa. Lakini nilikwambia pia kuhusiana na low of the candle.
Yes.
Si umeona hii low of the candle imekuja kuswipe huku chini, maanake imeenda kutengeneza low of the candle na haijafunga huko, imerudi ndani, maanake tunaweza tukasema kwamba imekuja ku fill up some orders huku chini, maanake hichi kitendo tunaita kama ime swipe chini.
Funga ndani.
Utakuja kuona huku mbele namna ya kuangalia just from the candlestick, you can get a lot of information from the candlestick. Unaona namna ambavyo candles zinaenda hivyo. Kwa kama hii kwa mfano, for example, hii ilikuwa ni my point of interest. Then I went to the lower time frame. Umeona? I went to the lower time frame. I went to the lower time frame, then kukawa na a simple criteria ambayo niliitumia kufanya decisions ambayo ilikuwa ni simply as zone flip. Umeona, you can call it a zone flip.
Yeah.
Mimi nilitumia this area here, umeona, lakini the perfect area sana sana ilikuwa ni hii hapa. Ngoja ngoja, the perfect area ilikuwa ni hii hapo perfect, yani this was the very perfect entry. Maana yake tunasema hii Ilikuwa ni resistance area ambayo ilikuwa imetengenezwa. This one was the resistance area, sawa. Afu ikavunjwa hiyo resistance area. Baada ya kuvunjwa, price ikaja imevunja juu, ikaja ku retest hapa, afu ndio ikaondoka, then imekuja hapa. Kwa hiyo hii kwa sababu ipo karibu na ile major structure ambayo ni opening price ambayo ili act kama defense line, then this is the good area ya wewe ku risk, umeona, na kunini na kuchukua entry hapo, na risk yake hata sio kubwa kwa sababu una risk kwenye
Mm.
risk hata sio kubwa.
Mm.
Risk yake ni ngoja nizime kwanza hiyo, okay. Risk yake sio kubwa, risk yake ilikuwa ni kama pips 20 hivi, umeona. Ukienda katika structure za yes, I did 20 pips.
Okay.
Ilikuwa so kubwa.
Mm.
Yes, ukienda katika time frame ya 1 hour ndo utaona vizuri, kwa sababu tunavyo riski we just don't hatu riski tu, baadaye utakuja kuelewa tuna risk according to structure, sawa. Yes, tuna risk structure, yes.
Yes, sir.
So ilikuwa ni hapa kwenye hilo hapa, baadaye utakuja kuelewa, kwa sababu ukiangalia candle ambayo imekuja imevunja haya maeneo, na mimi entry yangu ilikuwa somewhere kidogo juu kidogo, yani somewhere juu kidogo hapa, umeona ambapo imevunja hapo, umeona tume retest hapa afu tukaondoka. So ilivyorudi, obvious this is the area ambayo tutakuja ku retest na that's why ndo nikachukua entry around this area here na nika risk 20 pips hapo, umeona.
Yeah.
Lakini my projection ni kwamba I'm expecting to see price inaenda a bit higher, unaona, higher, even kutengeneza new high, umeona, kama price itaenda vizuri, kwa sababu diving into higher time frame, ukiangalia katika hii pair unaona kabisa bado price tayari inashawishi kwamba I'm still bullish, bado sijapoteza nguvu. Maana kama I'm still bullish, manake we are expecting maybe price ije either ije kutengeneza new high huku, kutengeneza new high kabisa, yes, ama
Yeah.
I can even expect price iweze kuja kabisa mpaka huku juu kabisa, almost kama maybe 400 500 pips huku juu kabisa, and
Mm.
I can be logical about it, umeona, according to the monthly time frame, kwa sababu according to the monthly time frame tunasema kwamba price ipo katika major consolidation za time frame kubwa, lakini as per liquidity tunasema price ilipotoka huku chini ilikuwa imetengeneza high, sio hivyo?
Yeah.
Ikaja kutengeneza low, sio hivyo?
Yeah.
Ikaenda huku juu, sawa.
Mm.
Ilipofika huku juu price ikashindwa kutengeneza new high, as you can see. Umeona price hapa. Okay, this was the swing point, the last swing point. Ukiangalia vizuri hapa, this was the last swing point, price ili swing before
Yeah.
kwenda juu, sawa.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ikashindwa kutengeneza high. Sasa price huwa ikishindwa kutengeneza new high, tunasema kwamba kuna mawili, either tunaweza tukapata reversal mbili, either tunaweza tukapata kama prices haina nguvu, so price has to go down, iende ikatafute nguvu below hii movement ambayo imeshindwa kufunga hapa, imeanzia ikatafute nguvu huko, then ndo ije itengeneze new high.
Yeah.
Kwa hiyo ukija kuangalia hii movement ambayo ilishindwa kutengeneza new high hapa, ambayo ndio imeleta ma wicks hapa, hii movement tunayosema ilianzia hapa, si ndio? Kwa hiyo unaona price ilipofika huku, iliposhindwa kufunga above, imekuja below hii movement, ikaja huku kutafuta more power, more power.
Yeah.
Tukaja kuona hapa candle ilikuwa imeenda hapa, tukaona candle ikashindwa kufunga below huku. Umeona candlestick anatomy, unapata information hapa, manake kuna jambo linaweza likafanyika.
Mm. Yeah.
Umeona baada ya hichi kitu sasa, hichi kitu ndo matrader wa zamani sasa ndo utasikia wanatengeneza majina labda pin bar ama nini, lakini walikuwa wana refer to the action ambazo zinafanyika na either bulls ama bears.
For sure.
Kwa hiyo walikuwa wanatafuta namna ambayo ya kuelezea, ndio maana utakuta hizi candlestick majina, sijui morning stars, hizi pattern na vitu kama hivyo, vitu vingi sana ambavyo walikuwa wanavielezea. Lakini sasa ukienda kwenye soko ukikariri kama hivyo, no, not always ukiona morning star ama ukiona sijui nini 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 au pin bar sijui nini ni reversal inatokea. Hapana, umeelewa? So it's important to understand the actions of bulls and bears in the market and general trend in general, so that you can make a very good decision when it comes to making decisions sokoni.
Yeah.
So far from here, what I'm seeing ni kwamba I'm probably seeing price inaweza ikafanya continuation ya kwenda juu, lakini due to hii candle kuja kufunga below hii opening price, kwa sababu hii ni bullish candle. Hii candle ilivyofunga tu below hii opening price hapa, binafsi nikaona no, kama tutaenda kule juu zaidi maybe, lakini target yangu ya kwanza inabidi iwe hapa. Umeona? Si umeona umeona candle ilivyofunga below the opening price hapa, ilivyofunga below the opening price hapa, ilirudi kwenda huku juu, lakini ilifika huku juu, yani candle yani ilifika huku juu, afu ndio ikashindwa sasa kwenda kufunga au kurudi.
Yeah. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo almost same scenario inaonekana hapa kwamba candle imevunja, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo maanake sasa sisi price inaweza ikafika huku juu, lakini sasa ikishafika huku sasa ndo decisions zitafanyika hapa, either price ije kufunga above ama isije funga above. So we can probably have price inaweza ikaja to this point hapa, probability hiyo inaweza kubwa sana.
Yes. Oh. Sawa sawa.
Umeona? So by understanding the structure, candlesticks and everything, unaweza ukawa haushikiki soko. Why?
Ukapata edge ya.
Kwa sababu unakuwa unaangalia, unaona structures na support. Kama hapa structures zina support mtu yote anayetaka kubuy, umeona? Na ndio maana unakuja kuona kwamba hata hii candlestick, namna ambavyo hii candlestick haijaenda kupitisha wicks, kwa sababu ingekuwa hatari sana kama hii candle kabla ya kushuka huku chini ingepitisha wicks hapa juu alafu ndo ikashuka chini.
Yeah.
Ungekuwa na possibility kubwa sana ya price isinge react hata hapa, ingeweza hata kupitiliza labda kwenda chini, kwa sababu maana ya kupitisha wicks maana yake nini? Kulikuwa na sellers hapa si price hii ilikuwa imeenda huku, kulikuwa na sellers hapa, umeona? Maana ya price kumove kupitisha wicks na kurudi tena ndani, manake there is somebody else ambaye very powerful ameita price above sellers wale ambao walianza kuingia katika hii candle iliyopita, then price imeenda kufata kumfill, kwa sababu tunasema the powerful always win. Price imeenda imemfill ndio ikaondoka.
Yeah.
Sasa the problem is we don't know how walofill, how are they powerful?
Ikiwa.
Yeah, are they powerful to overcome the bulls?
Yeah.
Kwa sababu we believe kwamba watu ambao wali make decision kwenye candle hii, kwenye opening price hapa, there is people who are making decision, na hao ndo tunaita ndo wana hold trend, sio hivyo?
Yes.
Ndo maana mimi nikaita defense line, maanake they are defending, yani these guys they are defending all the buyers hapa, kwa sababu hawa wakianza kuishiwa nguvu, maanake there is a possibility these guys are very powerful to outperform all the buyers ambao wapo humu wamekaa, maybe they are holding.
Okay.
Doesn't matter those buyers are institutional or retail traders. I'm just talking about the buyers and sellers power. Kwa manake this is all about power, the power of bulls, the power of bears. Kwa kama bulls are still powerful, manake every week people make decisions.
Sawa sawa.
So every week people get into the market and make decision of buying or selling.
Yeah.
Manake those people are either on the opening price or lower of the candle, the lowest position ambayo candle imeswing kuondoka. Sio tunaelewana? So ikitokea hii candle ikaenda ikaswipe last week's high ama last week low, manake there are people who made decision, kwa sababu hata hii movement ya kuja hapa kufunga hapa, manake there is a pressure, bearish pressure imetokea kidogo hapa, imekuja kufunga hapa.
Yeah.
So kama hii candle ingeenda kuswipe juu, manake there are people who are willing to make this decision, kwa price imeenda kuwa fill ndio imeondoka.
Yeah.
Ingekuwa very dangerous kwa sababu Ingekuwa ni ngumu sana kuwa na uhakika kama hii ingeweza kuhold.
The whole ah, ah,
Sawa, yes, lakini bado ingebaki kama an important point of interest.
defense.
Umeona, ingebaki tu kama point of interest, sehemu muhimu ambayo we are looking for, yani tunaiangalia.
Yeah.
Lakini kutokana na hii candle kushindwa kufanya hivyo, I was 100% sure this price won't exceed this area. So ili upate entry tu nzuri na uweke risk ambayo ni reasonable, you have to go to the lower time frame ili kuweza kuangalia entry types ambazo tutaziona huko mbele, namna ambavyo tunaingia entry. We will look at something called double close, tutaangalia rounded close, tutaangalia mambo ya zone flip, tutaangalia nini, lakini vyote tutakuwa tunafanya with respect to.
Yeah.
Kwa today's lesson was all about you understanding the importance of these candlesticks. Umeona? Kwa sababu these candlestick is where the information comes from, from a very single candlestick to creating the whole structure.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo learning the structure peke yake without understanding a single candlestick as one candlestick inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna point itafika wewe your decisions will be you will have to understand moja, the major structure.
Okay. Pointless.
For example, if you look at jinsi ambavyo hapa inavyoonekana hapa, make you are seeing the high, we are seeing the low, we are seeing the high. Unaona price imekuja hapa, imeshindwa kufunga hapa, manake of course the bulls are still in control. Manake yes, kwa probability kubwa maybe price is gonna come to this point here.
Yeah.
Is the probability kubwa sana, kubwa sana price inaweza ikaja hapa. Hapa sasa ndo price itaamua yenyewe ifunge above hapo ama ishindwe kufunga above hapo.
Labda.
Manake hapa we are talking about the major structure, lakini talking about the minor structure so far we have this here retracement, and this is gonna be a take profit for the minor structure, or minor structure, kwa sababu price inaweza ikafika hapa kaenda kubuy, karudi tena ndani, kafanya nini.
Yeah.
So this is minor structure, umeona, and this is major structure.
Sawa sawa. Structure.
Kwa vile ninavyopenda mimi kutrade, I love to trade structure to structure. So I love to dance into the minor structure.
Oh.
Mimi sio swinger by the way, umeona.
Yeah.
I wish ningekuwa na hiyo nani ya kuswing, umeona. Mimi I love diving structure, umeona. Kwa hiyo nakuwa I'm dancing, hii inakuwa tu ni frame yangu sababu because I know price inaweza ikafika huko, probability.
Sawa sawa.
I'm not sure. And why?
Yeah.
Kwa sababu there is a lot of factors pia ambazo zinaweza zikasababisha pia price isifike huko. That's why me I call myself structure trader, because I consider structure. One of the reason price inaweza pia isifike huko, I can show you. I can show you this. For example, we have this one, this here. This is the level. You see, this is the level, and it is the daily level, very powerful level. Any level from the daily, very powerful. We will look at this. This is called a rounded close, umeona, forming a level, very powerful.
Okay.
So there is a possibility pia price ikafika hapa, tukapata tena retrace, and then tukaenda tena juu, ama price ikafika hapa ikabadilisha everything, kwa sababu in a daily we are also seeing kwamba price has imevunja structure hapa.
Ikageuka.
So aiming huku in as in the higher time frame, okay, in the perfect area to take your profit is here, okay. So we will talk about these things, tutavizungumzia sana hivi vitu and you will get better as days goes on.
Yes.
Kwa sababu hata hii level ikivunjwa, we can also get an entry as a micro test kwenye hii zone.
Sawa sawa. Structure. Yeah.
Tunaenda kupata kama micro test kwa ajili ya kwenda huko hivyo. So there is a lot of things we are going to learn, lakini one of the important things cha ku understand ni candlestick.
Yeah.
Then from tomorrow, then we are going to start to look at structures more.
Internet. Sawa sawa.
Kwa sababu candlestick form structure. So then we are going to dive into structures from tomorrow.
Yes.
So that was all about today.
Sio mchezo. Thanks, mentor.
Okay, so I'll call now.
Appreciate it.
The Zoom naona I'm back 1 minute, so I will call you on the note.
Oh, all right.
Ni kama kutakuwa na anything, then we will continue.
No problem. No problem. Sio mchezo.
I will send you this also.
All right. Thank you, man. I appreciate it.